Wamechangia, iwe referee, yule aliyekuja katika jukwaa, mashabiki, waandishi habari, wote wamechangia elimu katika swala zima hili tunalofanya.
Tumeona umeshiriki takriban dakika 80 za mchezo ndani ya uwanja, lakini umekosa mkwaju wa penalty. Labda unazungumziaje?
Hayo yote ni matokeo katika mpira. Na ukiangalia kuna saibangu hapa pembeni aliniambia bwana ni stili ndugu yako.
Kusogea karibu.
Alikiba, Ali. Imeonekana kwamba kuna tatizo ya wachezaji kubadilishwa. Mwenzako akafanya sabu vizuri, wewe imekuwaje kwamba wachezaji walikuwa hamna au nini?
Wachezaji walikuwepo, lakini tulikuwa tunataka kile kikosi ambacho tutaweza kupambana na timu ya Samatta na naheshimu sana uwezo wa Samatta. Samatta ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na kama ulivyoona anapisha pitch yetu vizuri tu. Sio tu Samatta, kuna kina Msuva, kuna wachezaji wengine wapo wengi. Kwa hivyo nikajua yeye ni mwana wa sports. Unajua mimi nikiwa nashindana na mtu naangalia ni nani anashindana naye. Ningekuwa mwanamuziki mwenzangu nilikuwa nishamzidi. Kwa hivyo yeye anajua viwango vya wachezaji ambao walikuwa anacheza nao na muda mrefu na anaelewa jinsi gani katika pitch watu wanakuaje. Kwa hivyo mimi nimechagua wale wanangu na wakubali, japokuwa tumepambana inavyotakiwa, lakini at the end of the day unajua mpira lazima uwe na matokeo. Matokeo ni kama alivyoona, sio mbaya, anaridhisha kiukweli kwa kiwango cha bwana Samatta.
Kukosekana kwa msemaji wako Mpoki inawezekana ikawa ni tatizo kwa wewe kushindwa mchezo.
Hayo nadhani kushindwa kwake nadhani ndo ametutia sisi nuksi. Maanake sisi tunapambana, tunaogopi mtu. Sasa yeye anamuogopa Joti ni mpango gani?
Chini.